Mwezi huu mwaka huu tumepata mtoto katika manispaa ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa ambaye amekutwa na maambukizi ya virusi vya polio, kirusi aina ya pili. Na pia kumetokea mlipuko wa ugonjwa wa polio nchi jirani hususan Malawi, Burundi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa kutokana na hatari iliyopo, serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendesha kampeni maalumu ya kutoa chanjo ya kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa polio katika mikoa 6, mkoa ambayo iko mipakani. Kwa hiyo tutatoa chanjo hii katika mkoa wa Kigoma, Songwe, Rukwa, Katavi, Mbeya pamoja na Kagera. Kwa hiyo ni mikoa 6 ambayo ndio itahusika na zoezi hili, na lengo ni kufikia watoto zaidi ya milioni 3.5, na kwa mkoa wa Songwe hapa tulipo tunataraji kuchanja watoto takribani 400,000 ambao wana umri wa chini ya miaka 8. Sasa mnaweza mkaniuliza, waziri, mbona safari hii mnazungumza miaka 8 na sio miaka 5 tuliyoizoea? Baada ya Tanzania kutangazwa na Shirika la Afya Duniani kwamba halina ugonjwa wa polio mwaka 2015, kwa hiyo tukaacha kutoa chanjo ya kukinga ugonjwa wa polio kirusi aina ya pili, tukabaki na kirusi aina ya kwanza. Kwa watoto wote waliozaliwa mwaka 2016 kuendelea mbele walipata chanjo ya polio ya kukinga dhidi ya kirusi aina ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana tunakuja na huu mpango wa kuhakikisha wanapata pia chanjo ya polio dhidi ya kirusi aina ya pili ambacho ndiyo kikali zaidi na kinaweza kusababisha ulemavu wa kudumu kwa watoto. Kwa hiyo tumejipangaje? Zoezi hili litaendeshwa kwenye vituo vya kutoa huduma za afya kama hapa zahanati ya Mbala, lakini pia tutakwenda mashuleni, tutapita nyumba kwa nyumba, tutakuwa na timu tatu tatu. Tutawatumia watu watatu katika kila timu, watapita kama ni mashambani, kama ni masokoni, kama ni vilabuni, kama ni nyumba za ibada, kote tutapita kwa ajili ya kuwapa watoto chanjo hii. Pili, kuhusu ugonjwa wa malaria, mkoa wa Songwe ni moja ya mikoa ambayo ina maambukizi pia makubwa ya ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha usafi wa mazingira, lakini pia tutaendelea kusambaza vyandarua vyenye dawa kwa ajili ya kaya mbalimbali, hususan kina mama wajawazito, watoto na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Lakini pia tutasambaza vyandarua kupitia shule zetu za msingi kwa ajili ya kuwakinga watu hususan watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 na wajawazito dhidi ya ugonjwa wa malaria. Lakini mwisho ni kuhakikisha kwamba huduma za matibabu ikiwemo vipimo na dawa vya malaria vinapatikana, kwa sababu tunataka watu wapone haraka warudi katika shughuli zao za kila siku za uzalishaji mali.
Leo tumepata fursa ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwenye wilaya yetu. Ametembelea hospitali ya wilaya, lakini pia ametembelea kituo cha afya Mbuyuni pamoja na zahanati ya Mbala. Lakini upo mkakati wa chanjo kitaifa unazinduliwa tarehe 21 mwezi huu wa 9. Sisi kama wilaya ya Songwe tumejipanga. Kwanza tumeshaanza kutoa elimu kila kata. Tumepeleka vipeperushi vyenye jumbe mbalimbali za kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kuwaleta watoto kupata chanjo ya polio, ili kujipanga kuhakikisha kwamba mpango huu wa serikali kupitia Wizara ya Afya unatekelezwa kama ulivyokusudiwa.